Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mtume Martin Bashando Shaboka, ni mwenyekiti wa Umoja wa Huduma za Kitume na Kinabii Tanzania. Mbele yenu hapa niko na watumishi wa Mungu, Pastor Askofu Siza Masisi pamoja na Pastor Elizabeth Masisi pamoja na Mchungaji Chumvi. Lengo kubwa la kuja hapa ni kuweka hali ya hewa sawa kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huko mitandaoni. Kuna klipu zimekuwa zikiruka na kuna mambo yametokea ambayo yamesababisha hata mamlaka iingilie kati na kuzuia uendeshaji wa huduma katika kanisa la Spirit World ambalo linaongozwa na Askofu Siza Masisi. Sasa dhumuni la kuita presi siku ya leo ni kuweka hali ya hewa sawa, lakini vile vile ni kuomba radhi kwa kila kilichotokea huko mitandaoni kwa wale ambao wamejeruhiwa kwa namna moja ama nyingine. Watu wamepata taarifa nyingi, lakini hatujasikia taarifa sahihi kutoka kwa wahusika, na taarifa sahihi kutoka kwa wahusika tutazipata kwenye maandishi kupitia Daktari Elizabeth au Mama wa Neema, kwa sababu Askofu Siza Masisi kutokana na misukosuko iliyotokea hapa katikati, afya yake kidogo haiko sawa. Kwa yeye hatoweza kuongea kabisa, lakini mke wake ataongea kwa niaba yake. Karibu mama.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Elizabeth Kilili, ni mke wa Bishop Dr. Siza Masisi. Kama alivyozungumza msemaji wa kwanza, kutokana na afya ya Dr. Bishop Siza Masisi haiko vizuri, kwa hiyo mimi nitazungumza leo yale ambayo alitaka kuyasema yeye kwa niaba yake. Taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari. Ufafanuzi kuhusu tuhuma za muhusika au kuhamasisha mapenzi ya jinsia moja na vitendo vya ukahaba. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Askofu Dr. Siza Masisi, ni askofu mkuu wa huduma ya Spirit World Ministry Tanzania iliyosajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani yenye namba ya usajili SA 20857, ambayo kwa sasa shughuli zake za uendeshaji zimesitishwa na Wizara ya Mambo ya Ndani mpaka hapo wizara itakapoeleza tofauti. Lakini pia mimi ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Grace Products Limited. Kwa miaka mingi nimekuwa mhubiri na mwalimu wa neno la Mungu, na nimekuwa nikitumia mitandao ya kijamii ya YouTube kwa jina la Saa ya Neema TV na Facebook kwa jina la Spirit Word Ministry kurusha maudhui ya mahubiri yangu. Maudhui ya mahubiri yangu mpaka sasa yapo kwenye kurasa hizo nilizozitaja. Nimesikitishwa na vipande vya video ambavyo vimekuwa vikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii na watu nisiowafahamu, ambavyo ni vipande vilivyonyofolewa na kukatwa kutoka kwenye mahubiri yanayorushwa kwenye kurasa za mitandao ya kijamii tajwa hapo juu, ambayo kikawaida huwa ni video ambazo ni ndefu zaidi kuliko vipande vya video ambavyo vimekuwa vikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Kutokana na kukata, kunyofoa na kusambazwa kwa vipande hivyo vya video, zimeibuka tafsiri mbaya, hasi na ambazo hazikukusudiwa na wazungumzaji katika video halisi na kuzua taharuki katika jamii. Baadhi ya tafsiri zilizoibuka ni kana kwamba tunaunga mkono mapenzi ya jinsia moja na vitendo vya ukahaba, na pia imeonekana kama huduma ninayoongoza inaikashifu Biblia. Huu ni upotoshaji wa hali ya juu ambao umefanyika katika jamii na watu ambao ninaamini wana nia ovu. Napenda kuweka wazi kuwa mahubiri ya huduma yanapatikana kwenye kurasa nilizotaja hapo awali, na hivyo sihusiki Na unyofoaji na usambazaji wa vipande vya video ambavyo vimekuwa vikisambaa katika mitandao ya kijamii. Kuhusu tuhuma za kuhusika na mapenzi ya jinsia moja na vitendo vya ukahaba, napenda kuweka wazi kuwa siungi mkono mapenzi ya jinsia moja wala vitendo vya ukahaba kwa namna yoyote ile, wala sifurahii kuona watu wakijihusisha na vitendo hivyo. Lakini kama mwalimu wa neno la Mungu, nina wajibu wa kuwasaidia watu wenye changamoto hizo. Yesu Kristo, mwanzilishi wa imani ya Kikristo, hakuwahi kuwatenga wenye dhambi, bali aliwakaribia ili awasaidie. Tunaona hili kwa ushahidi wa maandiko. Marko 2:15 mpaka mstari wa 17. Yesu na watoza ushuru. 15. Na alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Mstari wa 16. Na waandishi na Mafarisayo walipomuona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mnakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Mstari wa 17. Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio wagonjwa. Sikujua kuwaita wenye haki, sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Ninaomba mamlaka husika kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kuwachukulia hatua wanaohusika na kunyofoa, kukata vipande vya video na kuvisambaza, kwani vipande hivyo vinapotosha ujumbe na kuzua taharuki katika jamii. Mwisho wa yote, kwa moyo wa unyenyekevu, ninaomba radhi kwa maneno au kwa kauli ambazo zilitumika katika mahubiri yaliyorushwa na kurasa nilizozitaja hapo awali, ambazo zimezua taharuki na kukwaza Watanzania. Mungu ameibariki Afrika. Mungu ameibariki Tanzania. Mungu amembariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake. Asanteni kwa kunisikiliza. Imetolewa na Askofu Dr. Siza Masisi.
Kwa malengo ya kuchafua, kudhoofisha ama kushusha taasisi au kuharibu jina la watu. Vipande hivyo sio vizuri. Tunaona kuna watu kwenye media ambao hadi viongozi wamewafollow na wamekuwa wakikashifu sana hasa imani za Kikristo kwa kutumia baadhi ya vipande vilivyokatwa nusunusu. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kufikisha ujumbe huu kwamba unapotaka kulifahamu jambo lifate lote kwa ujumla.